Sijalizika, wakina mama kule wametulia. Nataka muitike kweli kweli, kama Chadema wapo leo wafe kabisa. CCM oye! Mama Samia! Ah, bado bado bado. Tukisema Mama Samia wote mikono juu, alafu hii mikono msiache mwanya, sawa eh? Mnaifunga namna hii, sawa eh? Kwa hiyo tunaitika wote, alafu tunyanyueni mikono juu wote wote, jamani, wote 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 wote, huku sijaona wote. Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, mbunge wetu, madiwani wetu, CCM, CCM. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Nurudini Abubakari, nilikuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF wilaya ya Korogwe, lakini tarehe 7 mwezi wa 6 nilihamia Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Sisi ndio tulikuwa tunawadanganya wananchi wa Tanzania, lakini diwani leo amesema pale CCM ni mabingwa kweli kweli. CCM baada ya kuona sisi tunapinga kila kitu, maana tumefundishwa uongo tu. Tukisimama tunawaambieni maji hakuna, kumbe hapo. Lakini diwani leo kazungumza jambo, anasema Chama cha Mapinduzi kimeleta madaktari, na wale madaktari walikuwa ni wa macho, na mimi kidogo nilikuwa kipofu wa kutokuona maendeleo yanayoletwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa baada ya yale madaktari kuja na kututibu, sasa macho yanaona, naona maendeleo makubwa yanayoletwa na Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Ndugu zangu, nimerudi huku kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa vitendo. Wabunge wa Chama cha Mapinduzi wanafanya miradi mikubwa kabisa, wanaleta maendeleo makubwa kabisa kwa wananchi wa Tanzania. Madiwani wetu wanatekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nikaona kwamba kule kwetu ilani tulizokuwa nazo hazitekelezeki. Unakaa na ilani miaka 10 hata kisima cha maji uchimbi. Ni ya nini? Unakaa na ilani ya chama hata darasa moja. Alafu kwambieni, wakati tuko kule tukiambiwa hata kuna sehemu tu ya kuchangia shilingi 10, wanasema wanatuonea hawa watu wanalipa kodi, hata kuchangia hatuchangii hata shilingi 10. Maendeleo ni process. Sisi wote tunachangia, lakini sisi ndio wa kwanza tulikuwa tuchangii. Kwa hiyo ndugu zangu wa Chadema, ndugu zangu wa CUF, ndugu zangu wa ACT, maendeleo hayawezi kuletwa na ACT, yataletwa na Chama cha Mapinduzi.
Imekula kwao hiyo.
Ndugu zangu wa CUF, maendeleo hayawezi kuletwa na CUF, yataletwa na Chama cha Mapinduzi.
Kweli baba.
Ndugu zangu wa Chadema, maendeleo hayatoweza kuletwa na Chadema, yataletwa na Chama cha Mapinduzi. Na nawaambieni, Chama cha Mapinduzi wanasema wana mpango wa maendeleo wa miaka 25. Hii yote wanaendelea kuongoza, lakini nawaambieni wapinzani wawe na mkakati wa kuchukua nchi hii zaidi ya miaka 100 ijayo, sio sasa.
Na bado, na bado. 150.
Na ninasema hivyo kwa sababu pale CUF sasa hivi hakuna chama cha siasa, ila kuna kasakosi kadogo kwa watu wachache. Pale Chadema, wale wenzangu ambao hawaijui Chadema, maana hapa Muheza hakuna Chadema, ila kuna mavuvuzela wa Chadema. Hakuna Chadema hapa. Na ili nijue kama kuna Chadema hapa, aniambie tu mwenyekiti wa wilaya ya Chadema leo amepata lini helikopta anaopanda Mbowe?
Hakuna. Kula nyama.
Muulize kwa mwezi analetewa ruzuku kiasi gani? Hakuna.
Zaidi zaidi wanatumia pesa zao mfukoni kuitisha mikutano. Na waambieni ndugu zangu wa Chadema, hizo shilingi shilingi mnazochangishana kwa ajili ya kuweka mikutano na kuitukana CCM, kawasomesheni watoto wenu wapate elimu bora. Na waambia ndugu zangu wa Chadema, zile shilingi mia mia na muda mnaoupoteza, wapelekeni watoto wenu mahospitali ya CCM yaliyojengwa vizuri, wakatibiwe na vifaa tiba vipo. Na waambia ndugu zangu wa Chadema, ule muda mnaoupoteza ufanyieni kazi, mweke majumba yenu umeme. Umeme umeletwa na Chama cha Mapinduzi. Na waambieni ndugu zangu wa Chadema, ule muda mnaoupoteza basi angalieni barabara mazuri ambayo yanajengwa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Hakuna siasa upinzani, tunadanganyana. Mimi nimekaa kafu miaka 24, hakuna cha maana yoyote tunaofanya. Kazi yetu sisi ni kudanganya. Hatuna ofisi, yaani maofisi, hata wenzangu wa Chadema walioko kwenye kata yenu hii hawana hata ofisi, wanakutana vichochoroni. Hakuna mipango ya maendeleo inayopangwa vichochoroni, hakuna. Huwezi ukaenda kupanga mpango mzuri wa kuwatetea Watanzania ba hakuna. Lakini leo Chama cha Mapinduzi kina maofisi yake. Leo Chama cha Mapinduzi kiko kimejikita kimfumo. Kule kwetu kule upinzani kule tulikotoka tunapeana vyeo tu. Tukimwona Nuru ambaye wewe utakuwa mwenyekiti wa wilaya, hakuna demokrasia. Wewe utakuwa mjumbe kwenye kata, hakuna demokrasia. Wewe utakuwa sijui wapi. Kwa nini tunadanganyana? Msiburuzwe, tumieni akili mlioipewa na Mwenyezi Mungu. Tumieni akili. La kuambiwa changanya na la kwako, usikubali kuburuzwa. Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi wanadamu na wanyama na viumbe vyote duniani, ametupa akili moja. Ametupa akili moja inaitwa silka. Wenzetu wazungu, Chama cha Mapinduzi kizuri, tumeona sisi tunajua Kiingereza, kinaitwa silka. Tumepewa wanyama, mbuzi, kondoo, bata, ng'ombe. Lakini angalieni akili hii, wenzetu viumbe vingine wanaitumia vizuri, sisi hatuitumii vizuri. Angalieni akili tuliyopewa, akili ya kuzaliwa. Kuku akitaga akalalia siku 21, yule kuku akitoka na vifaranga vyake anavitoa nje, yule kuku anasema, ah, sasa hawa vifaranga nimewatoa, lakini mwewe huyu ni adui, itafanyeje? Kuku anatumia akili ya kuzaliwa kwamba sasa hawa vifaranga vyangu itakuwaje? Akishawatoa nje tu anawakimbiza, akimwona mwewe yule anapiga kelele, wale vifaranga wanajisalimisha. Wanajisalimisha kwa sababu gani? Wanajua kabisa kwamba sisi ni vifaranga, ni kuku, adui wetu ni mwewe, akitukamata ndio mwisho wa nini? Wa uhai wetu. Kifaranga kinatumia akili ya kuzaliwa kilichopewa na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa mwanadamu tunaitumia akili ya kuzaliwa pale tu ambapo tunazaliwa. Mtoto ana siku ya kwanza anapiga nyaa nyaa, anazaliwa kwa mama yake, anatumia akili ya kuzaliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua kabisa nisipotumia akili ya kuzaliwa na mimi sisemi, mimi sishiki, mimi sitembei, nitakosa huduma za msingi. Kwa hiyo mtoto anatumia akili ya kuzaliwa, akijisaidia ili niweze kubadilishwa, anapiga kelele nyaa nyaa. Mama akija akimwangalia kaloa, anabadilisha kitambaa ili aweze kupata chakula, anapiga kelele. Akipiga kelele, mama akija akimsogezea hoteli yake hapa, ananyonya vizuri, mtoto anaburudika, anatulia, analala kitandani. Mtoto anatumia akili ya kuzaliwa. Lakini Mwenyezi Mungu Akasema hawa wanadamu nimewaumba kwa kiwango cha juu. Hakuna kiumbe kilichoumbwa kwa kiwango cha juu zaidi ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu akasema tumpe akili ya ziada, anaitwa hulka. Ile ni sirka, hii ni hulka, maisha ya kuiga. Sisi kwenye vitabu vya dini, sisi Waislamu tunaambiwa ikra, soma, soma ili uweze kupata uelewa. Na ndio maana CCM inajenga mashule ya serikali, inajenga mashule ya msingi, sekondari, ili tuweze kusoma, tuweze kupata akili ya kumjua Mwenyezi Mungu, lakini tuweze kupata akili ya kujua maendeleo yanayoletwa na Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Hakuna elimu aliyoipelekewa mnyama. Mfano leo sisi ili ujue elimu hii tuliyopewa, maisha ya kuiga, tunaweza tukavaa nguo tunayotaka, tunaweza tukala chakula tunachotaka, tunaweza tukapanda gari tunalotaka. Ng'ombe hawezi kwa sababu elimu hiyo hapewi. Mbuzi hajapewa hiyo. Mbuzi analala anapoona, ng'ombe analala anapoona, anakula anachokiona. Sisi tunachagua vyakula. Tutumieni akili ya kujua zuri, ya kujua baya, ya kujua mazuri yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Tuache kudanganywa, tutumieni akili aliyotupa nani? Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, ndugu yangu mwenezi amezungumza hapa, amezungumza kwamba Chadema kweli walikuja katika mkoa wetu wa Tanga na wamezunguka kila sehemu kuwadanganya wananchi, kudharau maendeleo yanayoletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwaambieni, nchi hii na maendeleo makubwa sana yanayoletwa na Chama cha Mapinduzi. Jamaa wale walikuja ni wahuni wahuni, wamekuja wamekula nyama ya mbuzi na hawakulipa. Hawakulipa, wamedanganywa, wametapeli kama wanavyotapeli maeneo mengine. Na kijana waliomtapeli niwatajie, siwatajie? Niwatajie, siwatajie? Wapo hapa Chadema, hawapo? Wapo. Niwatajie kijana yule. Yule kijana ni maarufu pale Mombo, anauza mbuzi, anaitwa Idi Cheng'aa. Ndio aliyomtapeli, yuko Mombo. Sasa kiongozi mkubwa kama huyu anatapeli pale Mombo, wewe je? Atakuacha yeye mwananchi? Kesho umemwamini, umempa kitongoji, atakuwaje kutapeli? Hawa ni matapeli. Mheshimiwa Lema kila aliposimama anakebehi serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na nameambieni, Mheshimiwa Lema ana laana ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu anamkufuru Mwenyezi Mungu kutokana na ule uwezo aliompa. Anasema kwamba anadharau mashule yetu ya kata, anadharau mashule ya msingi. Haya mashule ya msingi yaliyojengwa na Chama cha Mapinduzi ndio yaliyomfanya Mwana FA leo ni waziri. CCM oye! Haya mashule anayodharau Lema ndio yaliyomfanya leo Rajabu ni mjumbe wa kamati kuu ya taifa. Haya anayoyadharau leo ndio yaliyomfanya leo mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Ndio hayo hayo mashule ya kata. Sasa mimi simlaumu Lema. Katika mkutano wake mmoja anasema kwamba amewekwa lock up mara 100. Ndugu zangu, lock up sio pazuri. Lock up sio, unavyojua lock up, ukikaa pale unakaa na karibu na ndoo ya nini, ya mkojo pale na kinyesi, sio? Sasa kama ameshakaa mara 100 tayari ameshaathirika kisaikolojia katika akili yake, na kwa sababu ameathirika kisaikolojia kwenye akili yake, kwa hiyo hata uwezo wake wa kufikiri jambo zuri na baya haupo. Waambieni Chadema na nawaombeni wenzangu wa Chadema, acheni kuwadanganya Watanzania, acheni kusema uongo. Tukisapoti Chama cha Mapinduzi kiendelee kutumikia Watanzania. Hakuna chama kingine ambacho kinaweza kikafuata ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio baba lao, ndio baba lao, ndio mama lao. Hakuna chama kingine ambacho kinaweza kufuata. CCM oye! CCM oye! Vijana mupo? Vijana mupo?
Wakina mama mupo? Tukajiandikisheni kwenda kwenye daftari la mkazi ili tuweze kupata haki yetu ya kuweza kwenda kuchagua viongozi wazuri wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hivi vijana wana Chadema, wa Chadema kweli wapo vijana wao? Wapo vijana wao? Wataweza kweli? Wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana matusi kututukana,